E bana, one among the biggest story right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na story ya Diamond Platnumz, lakini pia tuna mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story akaweza kutuandikia ujumbe na ameweza kukanusha kuhusiana na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ile gari yake mpya, tunazungumzia Rolls Royce, ni moja kati ya gari ambayo ni ya kipekee sana kwa hapa kibongobongo. Sasa akawa anazungumza na Dea kwamba kwa msanii mkubwa kama yeye kuja kumiliki gari alafu tunaanza kuzungumza na kusema kabisa kwamba yeye ameipeleka gereji na ndio kwanza imekuja kwa sababu ni second hand, unaona, na vitu vingine vingi. Sasa amezungumza na kudai kwamba gari lake alijawahi kabisa kwenda kutengenezwa. Diamond Platnumz, mziki star huyu kutoka barani Afrika, ameweza kuwatolea uvivu wale wote ambao wanamgandaganda, wanamsema kuwa gari yake mpya ya kifahari na thamani aina ya Rolls Royce kuwa imenunuliwa ikiwa na matatizo, ndio maana inapelekwa kwa ajili ya matengenezo kwa mafundi garage hapa Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha hilo kwa kuandika haya pa, mimi nataka nikunukulia: "Don't get twisted, gari yangu toka ifike imetoka mara mbili tu, yaani nilipoenda kwa boat na nilipoenda airport kwenda South Africa." So akaweza kuandika moja kati ya neno ambalo kiukweli sio rasmi sana mimi nikiweza kulisogeza in public kwako, lakini utaona kabisa kwenye post hapo nimeweza kusogezea hiyo comment ama ujumbe kutoka kwa Diamond Platnumz, akasema all garages na watengeneza sound wote wanaotumia fake third cars yenye mfanano wa gari yangu ili kudanganya watu kuwa gari yangu ilienda kwao. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Diamond Platnumz. So hii ina maana kwamba Diamond Platnumz sio yeye tu anayemiliki Rolls Royce kwa hapa kibongo bongo, na ndio maana naye ameweza kuandika hapa akasema kabisa kwamba wale ambao wanatumia gari kutoka mkono wa pili, second hand ama third hand, basi waweze tu kuelewa kabisa kwamba gari yake imewahi kutoka mara mbili tu, kuanzia ilipofika na alivyoenda kwa boat na alivyoenda airport, ndo mara tu mbili gari yake imeweza kutoka home. Tunaizungumzia Rolls Royce ndio imeweza kuonekana barabarani. Hii imemfanya Diamond Platnumz kuandika hivi baada ya video inaonyesha gari yake lenye mfanano sawa na la kwake likiingia katika kituo cha matengenezo ya magari hapa Bongo na kutoka, na watu wakaanza kuzungumza. Na hii clip by the way iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na Diamond Platnumz ameweza kufunguka, ameweza kukanusha kabisa, jamani tumwache, lakini pia ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo kazi yake ile hashtag hiyo imeweza kufanya vizuri, na aliweka rekodi jana kupitia video yake ya hiyo ambayo amemshirikisha vocalist pamoja na Mapara Jay-Z na Tonsh Gaz kwa kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 siku ya jana katika mtandao wa YouTube. Inaonyesha ni jinsi gani mashabiki wa nyota Diamond Platnumz walikuwa wakisubiri video hiyo kwa shauku kubwa. Video hiyo imevunja rekodi kati ya video zote za wasanii hapa kibongobongo kuangaliwa zaidi ndani ya muda mfupi na kumfanya kuwa ndio star wa kwanza kuweka rekodi hiyo nchini Tanzania. Mimi nimeweza kukusogezea hiyo story ili uweze kuelewa mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanajitokeza katika mitandao ya kijamii and get to know kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ana wafuasi kupitia channel yake ya YouTube milioni 5.4. Mimi nitatenda wako Aniana, hakikisha una subscribe na una turn on notification hii na kusaidia kwa baraka zaidi. Bye bye.